Tanguliza majina yetu.
Kwa majina naitwa Sheikh Kishki.
Kwa majina naitwa Sheikh Hamid.
Kwa majina anaitwa Chaurembo.
Kwa majina anaitwa Kadhi mwenyewe.
Kwa majina anaitwa Zungu Said.
Kwa majina naitwa Bizu. Kwa majina naitwa Hamida, mamake Mwanamvua.
Kwa majina naitwa Zunde, babake Kishki.
Kwa majina naitwa Zuu, mamake Kishki. Kwa majina naitwa Kimbwembwe. Kwa majina naitwa Isa.
Kwa majina naitwa Mwanzele.
Kwa majina naitwa Mwanamvua. Kwa majina naitwa Mwanamvua.
Kwa majina naitwa Bwana Dido, babake Bi Mwanamvua.
Kwa majina naitwa Bwana Kibaba.
Acha mimi niende kwa rafiki yangu akaniagizia mali ambapo nitapata mwanamke mzuri wa kuoa. Hodi! Hodi Kibaba!
Karibu ndani.
Ni mimi bwana. Assalamu alaikum Kibaba.
Waalaikum salam. Karibu kae.
Asante. Waendeleaje huku kwako Kibaba?
Niko salama na nyinyi?
Tuendelea salama. Kibaba, mbona uliniacha mtaani peke yangu?
Nilikuwa natafuta kazi.
Watafuta hela nini?
Ndio.
Haya, kilichonileta hapa kwako si maneno. Nimekuja niagizie mali ambapo mtapata mwanamke mzuri wa kumuoa. Nataka kuoa, nishachoka kuishi peke yangu bwana.
Wataka mwanamke sampuli gani? Mwenye sura ama mwenye shepu?
Hapo hapo ndugu yangu, nataka mwanamke ana sura ya kuvutia na umbo zuri na ambaye haniitishi pesa kila wakati. Nikimnyima pesa, yeye amemedi, anacheza kama yeye yani.
Sasa mimi nita rafiki yangu aitwa Bwana Dido.
Ndio.
Na msichana wake aitwa Bwana Mvua.
Ndio.
Ya shule la Mshomoroni milango saba.
Weza kunipeleka?
Sawa, twende.
Haya. Hodi. Ah, karibuni. Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaban. Asante. Mke wangu njoo, kuna wageni.
Assalamu alaikum. Vipi hali zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Naona mko kimya, kuna shida gani?
Sasa bwana, kilichotuleta hapa kwako ndio rafiki yako alisema atafuta mke wa kumuoa. Ndio maana nikamleta hapa kwako.
Subiri kwanza nimwangalie vizuri, simuoni. Oh. Sawa, mimi nimekubali. Mke wangu aonaje hilo?
Naam, nimekubali ila binti yangu ana masharti. Muulize kama atayaweza.
Tayaweza bwana.
Italingana vile utakavyoniambia bwana.
Basi ngoja nikamwite. Binti yangu,
Haya.
Naam mama.
kuna mwanaume amekuja yataka kuoa, je, utakubali?
Naam, takubali ila nina masharti.
Twende ukamwambie.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
He, nasikia na jina langu naitwa Mwanzele. Na wewe jina lako? Mimi naitwa Mwanamvua. Hawa bado wazazi wangu. Sawa, nimefurahi kukufahamu. Mimi ndo mwanaume ambaye ndio kuja kuongea na wazazi wako nione kama watanikubalia nikuoe. Wazazi wako wamekubali, sijui kama
Tayari kubwa.
Wacha niende kwa rafiki yangu anisaidie kutafuta mke.
We, tunataka kuoa Shekhe Ramadhani.
Hodi, karibu. Ni nani? Ni mimi Zungu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu keti.
Asante.
Takupotea?
Kwanza mpotea, mimi nipo juu.
Mimi niko huku nyumbani.
Kwani mwanamke akaa nyumbani?
Niko na kazi hapa.
Oh. Ah, bwana akuja kwako kumsaidia kutafuta mke.
Mke wa aina gani?
Sio mfupi, sio mrefu, sio mkonde, sio mnono.
Sawa, niko na rafiki yangu anaitwa Mzee Dido, anaishi pale chini Mlango Msaga.
Same spring chicken.
Je, naweza kupeleka?
Twende.
Odi.
Ah, karibuni. Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaban. Karibuni sana. Ketini chini. Mke wangu njoo, kuna wageni ni baraka.
Eh, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali zenu?
Salamu.
Karibuni.
Asante. Mzee Dido, nimemleta rafiki yangu hapa, anataka kuwa binti yako. Je, utakubali? Huyu hapa ndio.
Oh, sawa, mimi nimekubali. Mke wangu, waonaje?
Nimekubali, ila binti yangu ana masharti, muulize kama atayaweza.
Utaweza?
Kulingana na masharti.
Basi ngoja nikamuulize. Binti yangu, kuna mwanaume amekuja atakuoa, je, utakubali?
Naam, mama. Naam, nitakubali ila nina masharti.
Twende basi ukamwambie.
Asalamu alaikum. Waalaikum salam. Hali zako? Salama. Waitwa nani? Mimi naitwa Mwanamvua Dido. Na wewe waitwaje? Mimi naitwa Zungu Saidi. Nimependa kukufahamu. Sasa mimi nimekuja hapa kwako kuoa. Sasa rafiki yangu akanileta hapa kwako. Je, utanioa?
Eh?
Je, utakubali kuolewa na mimi? Naam, nitakubali ila nina masharti matano. Utaweza?
Inalingana na masharti haya, niambie.
Sharti la kwanza, usome msahafu mzima kila siku. Ah, Mungu wangu, nitaliweza. Kwani mimi nimeokoka? Sharti la pili,
Sharti la pili,
Hmm?
ufunge mwaka mzima bila kula.
Lo, sitazimia juu ya njaa jamani. Wewe mwanamke, wataka kunikondesha?
Sharti la tatu,
Sharti la tatu, uswali msikitini kila kipindi cha swala, hata rakaa moja isikupite.
Ha! Kwani mimi nimekuwa isutini? Kwa mwanamke, punguza masharti.
Allah, Allah, Alwi huyo.
Sharti la nne, uniheshimu mimi na wazazi wangu, hata siku moja usije kutuinulia mkono.
Subhanallah,
Kwa mwanamke wataka ndoa fitina.
ina maana ushawatandika wazazi wako?
La, simaanishi hivyo.
Sharti la tano,
Sharti la tano, unioe mimi na usilete mwanamke yote ndani ya nyumba.
We mwanamke, watupimia sisi wanaume pumzi, ina maana niko na wewe tu, afadhali tuachane. Rafiki yangu, twende.
Wanaachana kabla hajaoana.
Mwanamke kitena kama nini?
Allah, cheka hiyo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wacha niende kwa Sheikh mwenzangu aniagizie penye naweza pata mke. Bismillah tawakkal. Ee Mola, nakuomba ninapokwenda kwa rafiki yangu nitakabalie mambo yangu. Hodi, ni mimi Sheikh mwenzako.
Nani karibu? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Nini kikuleta hapa?
Harun.
Ah, Sheikh, nataka uniagizie mke, je, naweza mpata
Ndio waweza mpata.
wapi?
Nina rafiki yangu aitwa Mzee Dido. Je, utakubali nipeleke huko?
Ana binti yetu Mwanamvua.
Mwanamkua.
Ah, hiyo mbaraka.
Ndio.
Twende.
Baraka hiyo.
Hodi.
Karibuni, asalamu alaikum.
Watu watakwenda vikwatani huko.
Wa alaikum salam.
Mke wangu njoo, kuna wageni.
Eh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni.
Naona mko kimya,
Kuna nini?
Nimemleta rafiki yangu ataka kumwoa binti yako, je, utakubali amuoe?
Kwanza yuaitwa nani?
Yaitwa Sheikh.
Sawa, nimekubali. Mke wangu alionaje hilo?
Mimi nimekubali, ila binti yangu ana masharti, utayaweza?
Tategemea inshallah.
Sheikh Kishki, fanya mambo yako hapo, maana masharti hayo.
Haya basi, ngoja kamwite binti yangu.
Naam mama.
Na mwanaume amekuja atakuoa, je, utakubali?
Eh.
Naam, takubali ila nina masharti yale yale matano.
Twende basi kamwambie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama, je yako?
Mimi niko salama.
Je, waitwa nani?
Mimi naitwa Mwanamvua, na wewe waitwaje?
Misha. Misha. Nakuja hapa nataka kuoa, je utakubali?
Naam, takubali ila nina masharti matano, utayaweza?
Haya, la kwanza.
Sharti la kwanza, usome msahafu mzima kila siku.
Naam, ndio nitasoma, wala usiwe na hofu.
Sharti la pili, ufunge mwaka mzima bila kula.
Nitafunga wala sijali.
Sharti la tatu, usali msikitini kila kipindi cha swala, hata rakaa moja isikupite.
Naam, ndio. We, mwanamke mkali, lakini takupenda vile vile.
Allah, asante.
Sharti la nne,
Sharti la nne, uniheshimu mimi na wazazi wangu, hata siku moja usije kutuinulia mkono.
wala usiwe na hofu. Mtume atuambia wazazi wetu wawili tuheshimu. Siwezi wauinulia mkono, siwezani na adhabu ya moto.
Sharti la tano, unioe mimi na usimlete mwanamke yote ndani ya nyumba.
Kwa wanawake wawili mbala, hiyo ni fitna, siwezi.
Aya, na kweli
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenipa mwanaume mzuri ambaye nilikuwa namtaka.
Alhamdulillah, shukrani Mwenyezi Mungu, nampata mwanamke niliyemtaka.
mvua ni baraka hiyo.
Hongera Bwana Kishki, umepata mke na kuomba mtunze vizuri. Hiki ni kipenzi changu, unanielewa?
Naam, nimekuelewa.
Awe kama mboni ya macho yako.
Hodi, ni mimi mwanao Sheikh Kishki.
Karibu, ni nani? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu keni.
Naam, vipi yako hali?
Salama na yako?
Yangu iko sawa. Mama, kilicholeta hapa alikuwa na habari njema za kukupa.
Habari gani?
Nimempata mke.
Mke, una hakika umempata mke unayempenda?
Naam mama, ni mke ninayempenda.
Haya mwanangu, kama umepata chaguo lako, tutaanza matayarisho ya harusi.
Shukran baba, nashukuru. Haya, acha si tuondoke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haya,
Mwanamvua, nikuja kukuuliza kwamba hii harusi inayoandaliwa ni ya kulazimisha au ni kwa hiari yako?
ni kwa hiari yako.
Haya, shukrani.
Haya mke wangu, twende tukapeleke posa. Mama.
Assalamu alaikum. Karibuni sana.
Mbona unamkumbatia mke wangu?
Samani sana, sikuwa na sawa.
Usirudie tena.
Asante.
Mume wangu usirudie tena, pia mimi nasikia wivu.
Haya basi yaishe.
Kumbatia mke wangu kwa nini?
Haya, tumekuja hapa kuleta posa ya mwanetu Sheikh Kishki aliyekuja hapa kuleta kuzungumza na binti yenu waoane.
Kila kitu hata hakuna kuulizwa, ni kichwa tu.
Wasemaje?
Tumesema tumekuja hapa kuleta posa ya mwana wetu Sheikh Kishki aliyekuja hapa akazungumza na binti yenu waoane.
Oh, sawa.
Haya,
Ndio hizi hapa.
Subiri kwanza nifute mikono yangu, wajua pesa zimeadimika kama ule wa daku. Hanipi.
Asante.
Hashu. Na mkaja mama uko wapi?
Ndio huu hapa.
Shukran.
Haya, si tutaondoka.
Asalamu alaikum bwana kazi.
Alaikum salam.
Ni siku nyingi sijakuona huko.
Nipo. Nini kilichokuleta?
Nimekuja hapa ili umuozeshe huyu bwana Kishki binti yangu Mwanamvua.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe Sheikh Kishki, nakuozesha wewe kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikamane kwa wema, na pakitokea sababu yoyote ya kuachana muachane kwa wema. Ewe Sheikh Kishki, nakuozesha Mwanamvua binti Dido kwa mahari kama ile mliosikizana. Ewe Sheikh Kishki, nakuozesha wewe Mwanamvua binti Dido kwa idhini ya walii wake. Sasa rudia baada yangu. Mimi Sheikh Kishki nimekubali kumwoa Mwanamvua binti Dido
Mimi Sheikh Kishki nimekubali kumwoa Mwanamvua binti Dido
kwa mahari kama ile tuliyosikizana.
Kwa mahari kama ile tulisikizana.
Sasa Sheikh Kishki, Mwanamvua binti Dido ni mkeo na yuko chini ya amri zako.
Barakallahu lakuma. Allah.
Harusi tunayo.
Tabarukani. Inshallah.
Harusi ya kweli bwana.
Hii ndoa ishapita,
Ishapita ndoa. Kulikuwa na kula.
Haya, wacha mimi niende kwa mke wangu. Da, nimechoka. Hodi mke wangu. Hodi mke wangu. Hodi mke wangu. Jamani, kwani nitoka tena? Ah, mke wangu uko kubisha kwetu mketi hapa. Haya, assalamu alaikum mke wangu.
Allah.
Assalamu alaikum mke wangu.
Allah.
Assalamu alaikum mke wangu. Nini? Mbona umenuna? Kuna nini?
Mama.
Mwanaume wewe, nimekupa yangu masharti matano, hakuna hata moja ulilolitimiza. Kwa nini?
Hmm?
Haya,
Hajamaliza msahafu.
Sasa tuende kwa kasi.
Imamu Shafi.
Mke wangu pole pole, isifike hapo, nakupenda, nisikize.
Sitaki kukusikiza, nimechoka. Twende kwa kazi. Haya, twende.
Haya, twende.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Mwanamvua, kulikoni? Mbona una hasira kiasi hiki? Kunani?
Bwana kazi, wewe ndio uliotufungisha ndoa, mimi na wewe
Mkeo, kumbe nikivalia ngozi ya chui.
Kazi kama unavyojua, na mke wangu alinipa masharti matano. Sharti la kwanza aliniambia nisome msahafu mzima kila siku. Mimi hapo soma Ikhlasi tatu ambazo kwamba tambua ukisoma Ikhlasi tatu ni kama umesoma msahafu mzima. Si huwa anasoma mke wangu?
Naam mume wangu, sikujua, wewe haukuniambia.
Haya, sharti la pili aliniambia nifunge mwaka mzima bila kula. Mimi hufunga mwezi mzima wa Ramadhani na naongeza na sita Shawwal ambazo kama ukizichanganyisha ni kama umefunga mwaka mzima. Huwa nafunga mke wangu?
Asante.
Naam mume wangu, basi nisamehe, sitarudia tena.
Allah,
Haya, sharti la tatu aliniambia niswali msikitini kila kipindi cha swala, ambao kama mimi nikitaka nyumbani ni msikitini, nikitaka msikitini ni nyumbani, hakuna hata raka moja huwa ananipita. Huwa naswali mke wangu?
Naam, lakini sikuamini.
Allah,
Haya, sharti la nne aliniambia niwaheshimu wazazi wake na yeye mwenyewe. Mimi wazazi wake yeye ni wazazi wangu mimi, wazazi wangu mimi ni wazazi wake yeye. Kile tunachokula nyumbani ndicho anakula wao, na kile ninacholeta nyumbani ndicho anapeleka kwao. Mimi nawaheshimu wote, huwa
atekeleza.
natekeleza hilo mke wangu.
Naam, lakini huo uniambii.
Haya, sharti la tano na la mwisho aliniambia nimpende yeye tu, wala nisilete mwanamke mwingine nyumbani. Mimi nishakuwa kipofu, simuoni mwingine, yeye tu, sina mwanamke mwingine, ni yeye.
Allah,
Nikitoka nyumbani ni msikitini, nikitoka msikitini shughuli, nirudi kwake yeye. Mke wangu, si ukweli?
Naam mume wangu, basi nisamehe, sitakutisha tena.
Nazungumza kama kazi. Mwanamvua binti Dido, hiyo tabia yako nayo na wanawake wengi duniani, tena ni wengi kabisa. Hivyo mnavyofanya si vizuri. Mkishawatoka waume zenu ndio mtafute vijisababu vidogo ndio muachwe. Kisha nisikize vizuri, Mwanamvua binti Dido. Kwanza dhana yako ni mbaya. Mwanamke yeyote akimkimbia mumewe bila kupewa talaka, basi ajue hata akiishi miaka 30, ajue mumewe akikata roho, eda atalikaa bila pingamizi yoyote. Na vile vile mwanamke yeyote akiolewa na mwanamume mwingine juu ya ndoa, basi ajue hapo hapana ndoa, ni madhambi matupu na ni laana mbele ya Allah. Enyi mashehe mliohudhuria, mnapoanza kuoza wanawake walioachwa na waume zao, sharti la pili waonyeshe talaka, kwani wanawake wengi leo hii wanaolewa juu ya ndoa hata kama ni ndoa tano. Hakika mwanamke yeyote anayefanya jambo kama hili ajue afanya madhambi matupu. Haya, nendeni mkiishi kama mume na mke. Mwanamvua usiletewe nyontako tena.
Haya, baba zangu, mama zangu, nataka tuelewane kitu kimoja. Mwanamke kumwitisha mumewe talaka ni vibaya sana. Mwenyezi Mungu hapendi wanawake wenye kuitisha wanaume wao talaka bila sababu zozote za msingi. Hiyo ni vibaya, Mwenyezi Mungu hapendi. Nanyi baba zangu, ni vibaya kumpa mkewe talaka bila sababu yote ya msingi. Mwenyezi Mungu halipendi hilo, yalichukia tena sana. Na pia Mwenyezi Mungu yachukia wanaume wenye kuwapa wake zao talaka bila sababu zozote za msingi. Basi ukifanya hivyo utaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu na maangamizi. Wanatamthilia oye! Wanatamthilia oye!
Oye!
Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Je, wanalingana wale wanaojua na wale wasiojua?
La, la, la yastawi, hawalingani.
Enyi mlohudhuria, ijapokuwa tumezungumza maneno ya uchungu, lakini Mtume yasema kulil haqa, semeni ukweli walau kana murra, ijapokuwa ni uchungu.
wanavua amechevuka huko,
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi
Alaikum warahmatullahi taala
ashakuwa kabisa.
taala wabarakatuh.
wabarakatuh.